Mstari wa kwanza anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Maana yake kwamba tuendelee kuzungumza na Mungu siku zote katika mambo yale ambayo tunapaswa kuzungumza naye. Ukiona bado hayajatimia kwako au Mungu hajakujibu, wala usikate tamaa, kwa sababu Mungu huwa anajibu pale pale ambapo wewe unamuomba. Ila sasa ile process anasema ule mwendelezo wa kile kitu ulichomuomba Mungu mpaka kije kudhihirika kwako, hapo katikati kuna process, yani kuna mwendelezo tuseme wa wewe mwenyewe pia unatakiwa uhusike katika kulinda kile ulichomuomba Mungu, kwa sababu shetani na yeye yuko macho muda wote. Wewe ukienda kumuomba Mungu kitu, usizani ni Mungu tu ndo anajua. Mungu anajua, malaika wanajua, shetani anajua, na mashetani naye anajua. Kuna sehemu hapo tumesoma tumeona kuna mashetani, ndio hayo mapepo hayo. Sasa hata shetani na yeye ni malaika, kwa hiyo hata mapepo naye ni mashetani, wanajua kabisa. Sasa watakachokifanya wao, wanaanza kutangaza vita pale pale moja kwa moja kwamba umemwona huyu ameomba kitu fulani na Mungu ameshampatia. Sasa yeye kabla hajakipokea, nendeni mkamvuruge. Ndio atakuja mawazo pale mabaya, utaanza kuwaza vibaya. Ukiwaza vibaya tu tayari yale maombi uliyomuomba Mungu umeshafunga. Kwa hiyo anayefunga maombi ambayo Mungu yani tuseme mtu yeyote anayeshindwa kupokea kile Mungu alichomuomba, sababu kubwa ni yeye mwenyewe huyo mtu, kwamba umemuomba Mungu kitu fulani. Sasa ule muda wa kutoka pale ulipomuomba mpaka unapokea kile kitu kidhihirike, hapo katikati shetani analeta uongo mwingi sana ambao anaweza akakupatia wewe. Ukiufanya tu tayari kile kitu ambacho Mungu amepanga kije kwako hakiwezi kufika, kwa sababu katikati umeanza na Mungu, katikati umekuja na shetani, afu unataka kupokea Mungu, huwezi kupokea Mungu. Ukianza na Mungu, ukiweza kulinda utapokea Mungu, lakini ukianza na Mungu afu katikati ukashawishiwa na shetani ukayafanya ya shetani, utapokea ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Tumesema kukata tamaa maana yake ni kwamba kujitegemea wewe mwenyewe, kujiona wewe unaweza kuliko Mungu. Sasa ikifika wakati wewe umeshindwa ndio unakata tamaa. Lakini ndani yako kukiwa na ule moyo wa kusema kwamba mimi siwezi lolote bila Mungu, huwezi kukata tamaa kwenye kitu chochote. Ndio maana sasa tunaenda kuangalia huyu ndugu hapa. Yeye hakukata tamaa ingawa vikwazo vilikuwa vingi sana. Hapa mstari wa pili anatuambia akasema